Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Basi matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya, siku yako imependeza. So nikukaribisha tena katika Pheisal Media, hapa nakupa taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuchipuka na kwa njia moja ama nyingine haujazipata. So mtu wangu, najua hauja subscribe, na kama umesubscribe nasema asante, shukran tena sana. So kama hauja subscribe, shuka hapo chini, bonyeza subscribe ili ukaendelee kujiunga nasi katika channel hii yetu ya Pheisal Media. So baada ya pilika pilika nyingi kule Marekani, nazungumzia mwimbaji mama yetu Mama Christina Shusho, kahudumu tena kwa uzuri tena zaidi pale Marekani, karejea hapa nyumbani, akaja akapiga concert moja hapa nyumbani, bila shaka katika kongamano moja ambalo aliweza kualikwa, bila shaka watu wakabarikiwa, Mwenyezi Mungu akainuliwa sana. Nazungumzia pale Dreamers Fellowship Manzese. Bila shaka huyu hapa akiwa pale jukwaani akihudumu. Mtazame mtu wangu, alafu nikupe uhondo zaidi katika taarifa hizi tunazokutekelezea.
One thing I know, huwezi kumzuia Mungu. Na hata hapa huwezi kumzuia Mungu. Na kwa chochote unachokipanga huwezi kumzuia Mungu. Na vyovyote vilivyoko mbele yako huwezi kumzuia Mungu. Hakuna mtu anayeweza kumzuia Mungu. Kile anachokusudia kukifanya atakifanya, whether you like it or not. Lazima akifanye. Lazima akifanye. Watu wakuwekee roho ya korosho, haijalishi alichokipanga Mungu lazima akifanye. Hata iwe kwa hila, lazima akifanye. Hata wachawi wajipange wote, lazima akifanye. Alichokikusudia Mungu lazima akifanye. Ni kwako uchague God's will and your personal will. God's will, mapenzi ya Mungu na mapenzi yako. Ukichagua ya kwako, nakwambia una asilimia chache za kukutana na ya Mungu. Lakini ukichagua mapenzi ya Mungu, ni ufagio utacollect.
Bila shaka mtu wangu, watu waliweza kumshabikia sana kutokana na utendakazi wake mwema sana, jinsi alivyohudumu pale haswa kwenye lile kongamano na ikapendeza sana. So wengi pia wanamfahamu mwanazaburi wetu kwa wimbo wake Shusha Nyavu, wimbo ambao ulivuma sana ukafanya vizuri sana haswa hapa nyumbani pamoja na Afrika Mashariki yote pamoja na ulimwenguni kote. Bila shaka karejea hapa nyumbani Tanzania, akapokelewa na sherehe na burudani za bintie ambaye sasa kaposwa na kijana fulani MC Willy Grayson, sasa kwenye sherehe ambayo iliweza kufana sana. So mama akazidisha mapenzi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua kazungumza maneno kadhaa pale, natamani sana niweze kukusomea ili uweze kufahamu yale zile baraka ambazo mama aliweza kuzizungumza sana pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akisema hivi, mtu wangu, labda ni nukuu tu yale maneno: Dada Ole Miss Willy maneno kwisha. My firstborn got married in an exclusive private ceremony. From today call me Mama Mkwe. I thank God for his faithfulness. Last post ya mama mkwe, alafu kaweka emoji pale ya kicheko. Shikamoo ziwe nyingi sasa. Positive energy. So kwa sasa mtu wangu tunasema hivi. Hapa hivi ndo tunasemaga hivi.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Safi sana mtu wangu. So tuzidishe gumzo hapa hapa chini ya comment section, na pia usisahau kusubscribe. Until next time mtu wangu, shalom, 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 and may God bless you.